Chapter number 8 and verse number 17. Tutaenda verse 17, 18 and 19. Mungu akitusaidia maybe at verse 20, alafu nitaacha pale. Nilikuwa na wasomaji ambao walikuwa wananisomea. Huyu binti ni kama amejisahau. Tuko na wewe hapa. Haya, soma.
I'll read the book of Proverbs chapter 8 verse 17.
Yes, madam.
It says, I love them that love me.
I love them that love me. I love them that love me. When you love God, and God will love you. Hallelujah. Amen. Now, kuna, what is the benefits behind it? When you love God, now God offers back his love to you. And this love inakuja na benefits. Ndio maana Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Keti kidogo mwanangu. I love them those who loves me. So when you love God today, unapompenda Mungu leo, unapochagua, kwa sababu ni maamuzi. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu hawezi kuviingilia. God cannot interfere with two things in your life today. A free will to choose and a free will to decide. Kuamua na kuchagua ni mambo ambayo Mungu ameweka ndani mwako na hawezi kuyaingilia. So today when you choose maybe to worship God, ukiwa umeinua miguu yako juu, Mungu huwezi kumsikia Sagodi amekuja hapa kwambie, oya, mimi ni Bwana Mungu wako, kwa nini unaniabudu kwa umeinua miguu juu? You cannot. And that's why today uko hapa umeingia church na tukikuangalia sasa hivi uko na ngori kwa mwili wako. Umejichanja chanja, umejichora tattoo na uko church. Umemsikia God akikwambia chochote?
No.
Unaomba tu kwa hapo, ni kwa sababu ni wewe ulijichagulia. Ndio maana leo unaweza kuingia kwa church na t-shirt yako imeandikwa vitu za ajabu ajabu. Siku moja nimekutana na kijana pale Kangwaro, Nairobi. T-shirt, yani unavaa t-shirt kabisa imeandikwa maandishi kutoka juu ikienda chini, fala. Na jamaa anatembea tu hapo mtaa. Sasa Mungu hawezi kuinterfere na free will to choose na free will to decide. That's why he's telling us today, I love those who love me. So when you choose to love God today, he will love you automatically. Bwana Yesu asifiwe. And the love of God is unconditional. Upendo wa Mungu hauna masharti. It is an agape love. Ndio maana tumekuwa tukiliangalia neno la Mungu asubuhi na tukajifundisha mambo. When I know much about God, I will gain the goodies of heaven. Good things shall follow me. When I choose to make an agreement with God, now good things shall follow me. When I choose to make peace with God, good things shall follow me. When I dive deep to know much about God, He will bless me. So tukaenda na zile hatua asubuhi. Now anatuambia, I love those who love me. When you choose to love God today, He will love you. He will give back His love to you. So that means what? When you ask for anything from our God, He will do it. Why? Because you love Him. And once you love Him, He will love you. Now, for God so loved the world that He gave. So the action of giving, that sacrificial love to our lives today, ambayo inatoka kwa Mungu, ni kwa sababu alichagua kutupenda na upendo wake akamtoa Yesu aje kwa ajili yetu. Leo hivi tunaufurahia upendo wa Kristo maishani mwetu kwa sababu Mungu alitupenda.
Na kwa nini hatumpendi Mungu? Tukasoma asubuhi ya kwamba Job alikuwa anaambiwa do not treat God like your enemy. So tukasoma kwamba kuna vitu vingi leo vinafanya kwamba we are treating God like our enemy. We don't have time with our God. You sacrifice too much time with your lovers. Oh babe, babe, paka yani umefika mahali umerudi, yani umerudi pepo tu kwa sababu ya kupepiwa, umerudi pepo. Mungu anakaa mbinguni akucheki tu, Mungu anashangaa, anashangaa, what are you doing? Kama yani God anakaa mbinguni alafu anaangalia, yani huyu jamaa, because now Mungu anataka kwamba kwa sababu unamjua, because now you know about God. Kuna vitu Mungu anatarajia kutoka kwako, that you may increase in stature, in wisdom, hallelujah, and in favor with God and man.
Amen.
But mahali wewe una increase, mahali ambapo wewe unaendelea kurudi zezeta. You are becoming a zombie. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unakaaje tu, yani wewe yani unakaa usipoandikiwa message sijui na nani, yani unaona dunia imebadilika. Si zombie. Zombies, yani unaona mtu kabisa hayuko salama. Oh, na asipochat nasikia tu ni kama world imechange ya Mungu. Guy. Oh, unakaa tu. Inaribia appetite na vile kunapikwa chakula kitamu. Bwana asifiwe.
Amen.
So you're becoming a spiritual zombie. Msichana mzuri lakini unakaa zombie. You are like a puppet. Kuna vitu Mungu anakaa mbinguni anaviangalia anashangaa. So God loves those who loves him. So when you love God, expect something from God. His love. Unconditional love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na upendo wake unakuja na vitu vizuri. Ndio maana tumesomewa neno hapa na kijana mmoja wa kutoka Kishushe. Laurent ametusomea neno. Na nikapenda mstari mmoja in the book of Psalms 51 verse 12. What does it say? Ningekuwa na watu wachangamfu hapa kufungua Biblia. Yaani watu zombies. Hata tunaangalia tu benge. What's wrong with you? Ish. Wako wapi wasome wa Biblia? Asubuhi tulisema ukitaka kujijua ya kwamba wewe unazama ndani katika kumjua Mungu ni katika mambo mawili. How often do you open your Bible? How often do you pray? Read your Bible, pray every day. Now, are you practicing that? Do you read your Bible? Do you pray every day? Ama wewe ndo ukitoka Twitter uko Facebook, Instagram, Telegram, X, YZ. Now, yani ndio vitu umekuwa navyo tu. Read your Bible, pray every day. Hiyo ndio kitu itafanya utaendelea kujua Mungu zaidi. Nani anasomea hapo? 51 verse 12, verse number 12.
Psalms chapter 51 verse 12.
Yes.
It says, "Restore to me the joy of the salvation
Restore to me the joy of thy salvation. Restore to me the joy of thy salvation.
and uphold me with a willing spirit."
Ooh. Oh. And uphold me with what? With what? God?
Your generous spirit.
Bwana asifiwe.
Amen.
And uphold me with a willing spirit. Hizo ndio vitu. And by the way, do you know David, when he was noting down this psalm, it is a poetic psalm, but a prayer. He was a king. David was a king. Now there's something he's telling God. Restore back what? Restore to me the joy of salvation. You may be having salvation today, but without joy. You have salvation, but without joy. But now David is asking from God, God, yeah, I'm saved, yes. In me, I have salvation. But God, please kindly restore to me the joy. Just restore back the joy of salvation. Unaweza kuwa umeokoka, lakini unaweza kuwa huna furaha ya wokovu. There's no joy katika wokovu wako, na inasababishwa na vitu tu ambavyo wewe unafanya. Wokovu wako, furaha ya wokovu wako inaondoka. Unabaki tu kusemaga, by the way mimi nimeokoka, by the way mimi nimeokoka, lakini tukikuangalia wakati zombi tu, kibongo bongo, yaani unatembea tu huko, eh? Things are not working well by your side because there's something taken away from you, the joy of salvation. So today kuna kitu ambacho Mungu, kuna kitu Daudi anamlilia Mungu, restore to me back the joy of salvation. So once you are saved, once you get salvation today, there are things packed ambazo zinaandamana na wokovu. The gifts. Hallelujah. Viko vitu, zawadi za wokovu. Sasa leo hivi ukisema, gavana, ukishasema umeokoka, now salvation, ukishapatiwa wokovu, na unapatiwa zawadi mkononi mwako, zinaitwa furaha ya wokovu. Do you have salvation? Yes. Now receive the joy of salvation. Ukianza ujinga ujinga wa mabongo bongo, kuna vitu Mungu atafanya. He does not take away the salvation, but he takes away the joy of salvation. Are you getting something?
Yes.
Now, our governor today, Mr. Benson. Mr. Benson is he saved? Anzeni kusinzia nyinyi. Anzeni mambo yenu tu ya kuwa zombi zombi hapo watu wengine na vile mnaashiria mdomo vibaya kusinzia. Usikia kusinzia, kaza mdomo vizuri. Morio, do you need a peg? Bwana asifiwe. Ameokoka ama hajaokoka? Ameokoka. Na wakati Benson alisema ameokoka, nimekwambia kwamba nao kulikuja package ambayo inaandamana na wokovu. Now he was given the package ambayo inaitwa nini? The joy of salvation. Now Benson akianza mambo yake ya mabongobongo, God does not take away the salvation in you. He takes away zile goodies zinaondolewa, the joy of salvation vinaondolewa kwake. Sasa furaha ya wokovu imeondolewa, amebaki na nini? Lakini kuna kitu kimeondolewa, nini? Furaha ya wokovu. Sasa ni yeye kusikia kunyenyekea, na ukipata hatua ya Daudi ya kunyenyekea kwake, nisomee hapo hapo 51 verse number 3.
For I know my transgression and my sin is ever before me.
Now, David is telling God something. For I know my transgression and my sin is ever before me. Yaani kila wakati nikienda, kama kuna kitu kinanitangulia mbele ni dhambi. Dhambi ndio iko mbele yangu tu. Bwana, ninajua makosa yangu. Sijui nani atasomea kwa Kiswahili. Ndio kuna watu wengine Kiingereza kina pass, kina fly. Verse 3. 51 verse 3.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. So it is quite important for you to understand your sin. Ijue dhambi yako na itakusaidia kuweza kuiungama vizuri mbele za Mungu. Sasa wewe dhambi yako ni nini? Niseme ama nisiseme?
Sema.
Watu wengine ni wajasiri. Mtu yule wa dhambi kabisa, sema. Sasa nikuseme.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hai, wadada wengine. Na Daudi anamwambia Mungu, kwa kuwa ninajua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu wakati wote. Ndio maana tunaenda ukishuka tu na hiyo, ukishuka na hicho kitabu polepole, unapata Daudi vile anatubu, anamwambia Mungu, naomba unitakase, nisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Anashuka mpaka ndio verse 11, verse 12, anamwambia Mungu, naomba unirudishie sasa furaha ya wokovu. Baada ya kutubu kote alipotubu, ndio anamwambia Mungu, Bwana nirudishie furaha ya wokovu. Restore back to me the joy of salvation. Now God comes. Anasema na kwa sababu umenyenyekea, umetubu makosa na umejua kwamba dhambi ilikuwa mbele yako, na umetubu, sasa nakurudishia zile vitu nilikuondolea, furaha ya wokovu. Wakati furaha ya wokovu imeondolewa ndani mwako na ukabaki na wokovu, tutakuwa tunakujua tu vile unavyokaa kaa. Vile unakaa kaa tu tutakujua. Una mara umekaa kizembezembe, mara unafuga rasta kwa makwapa. Yaani unapata mtu ana makwapa yani imemea nywele mpaka yani hata ukikaa na wenzako hivyo wanafikiria ni beberu iliyokomaa. Yaani ukipita hivi yani mtu anasikia yani unanuka kama mwarobaini. Bana hauna furaha ya wokovu. Si mnaona kuna watu wengine hapa hata wakicheka unaona ni kama analia. Yaani mtu hana furaha ya wokovu. Shida, yaani matatizo. Bwana asifiwe. Yaani unaona kabisa mtu vile anatembea. Kuna wengine hapa nilikuwa nawaangalia. Nimekaa hapa nimeangalia, nimefungua watu waende muende kishushe kila mtu. Nimetoka hapa nje naangalia, unaangalia msichana mdogo. Lakini anatembea kama hana bolti za kiuno. Unaangalia unashindwa ni nini kinaendelea. Yaani mtu furaha za wokovu ziliondolewa ndani mwake. Yuko yuko tu. Sasa wewe utaishi umebabanya maisha mpaka lini? Utakaa kaaje hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kurudishiwa furaha ya wokovu, maana kuna mahali ulikosea. Na kitu ambacho kinafanya tutaingia katika makosa ni wakati, it is when we start treating God like our enemy. Hapo ndio shida inaanza kuingia. But when we treat God like our friend, now you shall have that zeal to do the will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tu umeanza kutreat God kama your enemy, sasa juhudi, hatua, bidii ya wokovu ndani mwako inakuondokea. Unaanza kutreat wokovu kama kitu cha kawaida. Now God will take the joy of salvation away from you. Na utakuwa unaishi tu umeokoka. Lakini huko mimi nimesikia furaha sana wakati nimeona hawa maboys wa kutoka Mwanda, boys watupu wanamwimbia Mungu. This is good man. Mungu anafurahi akiwa mbinguni. Tunatazamia kuendelea kuwaona hivyo hata miaka mingine ijayo. Kuna vijana wako hapa, Kutoka ukiwa Sunday school, wewe ndio ulikuwa shabiki wa kupiga ngoma, hata mtungi kukosekana ngoma, wewe ndio unatandika mtungi. Unatafuta mtu atandika mtungi. But leo ukiambiwa utandike mtungi hautaki. Leo pasi ndo anang'ang'ana na kila kitu church na mko hapo. Alafu unatarajia kwamba utaendelea kuwa na joy ya salvation. It can't be. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii tunahitaji leo tumekuja hapa tukafika pale chini. Nikamwambia mke wangu, wacha tutulie tuone kama kuna kijana yote atakuja kutupokea. Mpaka hata wangu wenyewe bongo wanatuangalia tu. Kutuangalia tunakwambiana ya wamekaa. Tukatoka huko tukaja tumetembea mpaka tukafika. Jana wameketi tu. Lakini nilipoambia watu washuke Moroko, nini shushe, atembee, ndio nimeangalia nika, oh, this ndio shida. Wewe unapata vijana, kijana boy mzuri tu, a handsome guy like gavana here. Lakini ukimwangalia vile anavyotembea, au unaangalia hata nikauliza pasta mwingine hapo, kijana sindano ya tetanus ilidungwa kwa mshipa mbaya nini? Maana vile anapotembea sio ni vipi? Yaani watu wanaondolewa furaha ya wokovu. When the joy of salvation is taken away from you, una shetani anakupatia vitu vya kufanya, unapewa bidii ya vitu. God bless you my boy. Unapata kijana kama Paul. Leo Paul bwana ninakuonea leo. But I love you. Yes, you're my boyfriend. Bwana, kwani ukitajwa boyfriend unafikiriaje? Namaanisha wewe ni rafiki yangu wa kiume. Okay? Sasa unapata kijana kama Paul, yani yeye ni kushinda tu akizunguka kwa marafiki kuza oya. Natafuta nini? Natafuta simiti, nataka kutengeneza roller. Yaani shetani anakupatia kazi. Unashinda nyumbani tu ukipiga gym tu kwa hapa. Na kupitwa na vishuto tu hapo nyumbani. Unang'ang'ana ati leo niliamsha ya kilo 70. Kesho atakutengeneza sasa ya 80. Unang'ang'ana. Shetani anakupatia kazi. Kushinda tu ukipiga marola hapo nyumbani una sasa ukijaza kifua ikijaa ati umegawanyika ati niko na nini miraba minane, niko na six pack, sijui nini. Ukioa hizo six pack ndio zinakuja kuliwa na mtoto wenyewe. Naongea na nyinyi maboys. Ukioa mtoto wako akija kwako, atakuja kukula hiyo six pack ama wapelekwa bucha. Unapata jamaa anang'ang'ana kila siku ni kwenda chini ya mti. Jamaa anaamka anajiangalia. Yeye shetani anakupatia kazi. Sasa lazima ujijue kwamba sasa hata wakati mwingine ukipata rafiki yako anafanya vitu kama hizo Paul, hata usimuite kumuuliza zombie vipi. Bali shetani anakupatia vitu za ujinga za kufanya. Yaani unabebeshwa mizigo. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kutubebesha mizigo ambayo hatustahili kuibeba sisi tuliookoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together? Francis, my boy, a handsome boy like you. Yaani una shida, shetani anakupatia kazi. Usimame baba. Yaani kila siku Damaris anakuambia nisambazie. Wewe mtumania 100 ya credit. Yeye akupigia akitaka muongee na wewe anakutumania please call me. Wewe huwezi jiuliza credit ambayo huwa anatuma ya pigia nani? Wewe nikwambia nisambazie. Halafu watumania wewe watumania please call. Watumania wewe watumia please call. Yaani maboys nyinyi upstairs, is it functioning?
Please call me. Thank you.
And Francis, when you send the airtime, the Only thank you utaipata ni wakati umeandikiwa please comment, kuna thank you pale. Lakini hii ya kuambia thank you kwa airtime hakuna. Kesho tena waambia leo mfanye kama jana, wasambaza. Ni hapo hapo huwezi kuona wewe ni zombie. Hawezi kuona kuna kasoro hapo. Brother. Hapo kila function kweli. So unaona hii kitu inaitwa mental health and wellness ni ya muhimu sana. Yaani ni vizuri ujijue kwamba hapa juu ni kwa punguani. Ninasambaziaje mtu na halafu atumie time yangu ile nimemsambazia kunipigia, yeye kila siku kuniambia nisambazie. Wewe ujiulize hivi hivi, hii airtime mgoi kila, yaani huyu mgoi. Yaani kila siku. Huwezi jiuliza mgoi anapigiaga na mtu anapigia mamako. Unasikia vile unapangwa na mgoi. Na by the way, wacha nikwambie, huwa wanakaa pamoja nyumbani na mamake. Alafu anakuambia tu wanapigianga mama. Na wanaishi nyumbani na mama. Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio utaanza kujijua mental health inahitajika. Unafaa kutembelea psychiatric, wanaitwa watu? Eh? Hapana, si psychologist. Wa kupima akili wanaitwa Sacred Saka? Hata mimi mwenyewe nilisema vizuri. Nyinyi ndio kabisa bure. Ha? Umesikia hapa nyuma mapasta anasema psychiatrist. Tembelea psychiatrist uende upimwe. Ujulikane kama uko timamu. Kile psychiatrist atakwambia. Alafu Laurent ujipate hivi umeenda kumuona psychiatrist, alafu unaingia unasema nimekuja kumuona gynecologist. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima tuweze kuyajua. Furaha ya wokovu inaweza kuwa iliondolewa katika life yako long before. Sasa unatembelea wokovu tu, but zile vitu vinaitwa the joy of salvation viliondolewa, but bado umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa the joy of salvation ikiondolewa, ni wakati utakuwa unafanya kazi lakini haufikiri hata kujinunulia trouser. Unachapa deal mbaya sana, lakini hakuna siku unafikiria kununua trouser mpya. Trouser yako ni ile ile tu. Haufikiri. Wachapa deal mbaya sana, lakini binti mzuri kama wewe unavaa bra ambayo hapa nyuma imefindikwa findikwa vifungo vifungo, imekazwa mpaka na blada zile za kukusanya pesa bank. Washinda tu chumbani unakaza na blada. Unavaa ukitembea, msichana mzuri unamwona amefurafura virungurungu hapa mgongoni. Wala shida hizi vitu zimefura mgongoni ni nini? Maana hapa juu hapako timamu. Lakini shida inatokana kwamba kuna kitu ulifanya. Your seed of salvation was corrupt. And once corruption ilikuja katika mbegu ya wokovu, furaha ya wokovu ikaondolewa. Sasa mawazo yako hata utafikiria kwamba tunahitaji furaha mpya. Wewe unakaa eti na nguo nzuri, yani hivi, yani miaka miwili, sijui inaitwa outerwear, sijui ni innerwear, sijui ni under. Unakaaje na underwear yani ambayo hata saizi wewe mwenyewe ukiangalia hata mwenyewe unashindwanga mguu ni pande gani? Yaani wewe unaangalia unashindwa ni wapi ni mguu, ni wapi ni kiuno, maana all round sasa imetoshana. Asante. Na wewe unaona ni salama rohoni. Wewe tu unaona basi. Wewe unaona ni salama. Wimbo ukiekelewa hapa na mguu ruka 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 huko. Ruka ruka. Unaruka ukivuruta bana. Furaha ya wokovu ikishaondolewa, mawazo yako kuwaza na kufikiria jinsi ya kujiweka vizuri, hauwezi kufikiria. Because the joy of salvation is taken away.
Kijana mzuri akishavaa jeans hivi, hafikiri mambo ya kuvaa boxer. Anatembea tu, yuko. Apate kitu ya kuinama hivi. Wewe unashindwa, unaona tu bonde la mandia tu. Na jamaa kwa kichwa chake kinamwambia ni salama tu rohoni. Mambo iko sawa. Because the joy of salvation is taken away. But when you have the joy of salvation in you, your mind is set. Mawazo yako itakuwa inafanya vitu timamu. Bwana asifiwe. Utakuwa na vitu imara. Yaani unafuga nywele inakuwa kubwa mpaka inaanza kukunukia vibaya. Ukivaa kofia ukiitoa tu, harufu ile inajaa hapo, hata mwenyewe unaanza kunusa kofia, unashindwa ni yangu kweli ya. Na unaona ni salama. Because the joy of salvation is taken away. Wewe unapata jamaa analala usiku anashtuka, anaota vibaya, amedungwa na sindano ya kichwa. Kumbe hata toothpick zake amepanga 6 kwa kichwa. Tunafikiri mtu alikula vitu za maana, lakini ni ile kupitia tu kwa hoteli, kitanda imejengwa na mlingoti. Oh yeah. Oh, nikatie mandazi matatu uroge. Unakatia tu mandazi unawekewa supu. Na unabeba toothpick yako unatoka unaingiza kwa kichwa. Zinapanganaga hapo tu. Walala paka hata unaota ndoto mbaya. Toothpick ndio ziko kichwani. Alafu wewe unatembea ukijua kwamba uko timamu. Wewe unapo uko na kasoro. Watu wangu mko? Kuna mahali unafika wewe na life yako, mahali umefikia because you have Jesus. Kuna vitu hatutarajii ndani mwako. Huu umri umefika wewe vile unavyokaa. Kuna vitu upasi kuvikosa. Iko furaha ya wokovu upasi kukosa. Ati wewe vile umekaa hivi ni mtu ambaye ukitaka kwenda shule unakata kata majani, unabeba, unapita hapo tu na majani unabeba mkononi. Yaani unapata mtu mzima tu hivi hivi kama Cynthia. Yaani uko kwa chini ya mti wa mlingoti. Wakata majani ya mlingoti tunahesabu, unaenda unakaa chooni, unahesabu matatu unapangusa unarudi. Wahesabu mengine matatu unapangusa, wahesabu matatu unapangusa, maana ulikata 9. Unatoka hapa tu umetoka kujisaidia. Alafu unaona tu ni salama. That means what? The joy of salvation is taken away. You are still saved, but there is no joy of salvation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafika mahali tu furaha ya wokovu ikianza kuondolewa, hata unakuwa ni mwimbaji church, lakini ifika wakati wa kuimba moyo wako unaogopa. Unasikia unasuka suka, hata ukishika microphone unaambia watu haya, pigeni, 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 pigeni makofi, pigeni makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Beat imewekwa vizuri, keyboard imewekwa vizuri, lakini wimbo mahali utaanziwa. Wewe unasikia watu mtu ameanza wimbo alafu anafanya pigeni makofi, wapendwa, mbio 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 mbio. Mimi ni mwokozi wako nami nitaimba. Anaanza kurudia mcheza keyboard ati ndio anacheza vibaya. Na wewe ndio umeanza kwa sababu upstairs pana shida, furaha ya wokovu iliondolewa. Watu unaambia tu tuombee, tunaomba utuombee. Wewe badala uambie watu wafunge macho, wapendwa wafunge vichwa tuombe. Maana una shida, matatizo, the joy of salvation is taken away. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna vile unapaswa kujielewa wakati ndani mwako hakufunction vizuri. When you are not in a line with God, kuna vile you can just gauge yourself na uweze kujielewa kulingana na vile ninavyokaa. Wokovu wangu uko vizuri. The joy of salvation is taken away. Umekuwa ukiimba lakini siku hizi hata morale ukiimba hauna. Umekuwa ukihubiri lakini ukijaribu kuhubiri unashindwa, unajaribu tu mtu anahubiri alafu anaambia watu sasa nao nataka kumalizia kwa maombi, nataka msimame. Thank you Jesus.
I honor you Lord God, you are nothing without me. Naona anaongea Kiingereza mpaka watu wanashindwa. Ai, mpendwa ameanza kuambia Mungu, you are nothing without me Lord. The joy of salvation is taken away. Ulimwengu wako unaanza kukuendea vibaya, connection ya kiroho inaharibika. Unajitahidi kwa madhabahu inakuwa ngumu, unajitahidi katika neno la Mungu inakuwa ngumu, unajitahidi kwa uimbaji inakuwa ngumu. Nafasi ile ambayo Mungu alikupatia unaiona kwako sasa imeanza kuyeyuka, because the joy of salvation is taken away. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kuna vitu ambavyo, there are things that we need to consider in our lives today. Katika ujana huu ulio nao, kuna vitu unapaswa kuviangalia ili kuweza kujitengeneza na urudi sawa na Mungu wako, ili urudishiwe furaha ya wokovu. Unapata mtu anang'ang'ana kufanya kibarua, anaenda kununua kiatu maana aliona nani na kiatu chake. Kuna viatu vimekuja siku hizi ni ebo ebo, lakini kubwa zinaitwa ati Probox. Rosi lori, ati naenda kununua lori. Kiatu kubwa jamaa, yaani unavaa kiatu msichana mwenyewe miguu ni membamba kama mtu, lakini anang'ang'ana kuvaa viatu vinono, anatembea navyo barabarani, lori. Alafu unafikiria hapa juu pako timamu. The joy of salvation. When it is taken away, hata mawazo yako kuwaza kwako kunakuwa pua. Tunahitaji kumrudia Mungu aturudishie furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Soma mama pale 17. I love those who love me.
And those that seek me early shall find me.
And those go that seek me early shall find me. Early means at this age, at your stage. In your early, at this age. That's why you are here today. Katika umri huu, umtafute Mungu. And those who shall seek me out, they shall find me. You need to find God in all of your life. Then love him, seek him, you shall find him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter number 55 verse number 6. Ana amefungua hapo. Some. Are we together? Thank you, mama. Do you know I love you? You don't know. 55 verse 6.
Isaiah chapter 55 verse 6.
Yes.
It says, Seek the Lord while he may be found. Call upon him.
Seek the Lord. Seek the Lord. Seek the Lord. Because you will find him. Just seek him. Francis, we are here today to seek the Lord. And let me assure you that we shall find him. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kwamba uwe hapa, maanake nimepiga piga macho nione kama kuna magodoro, hakuna magodoro hapa. Sasa haiwezekani kwamba uko hapa leo, ukae hapa kwa hiki kitu, ulale hapo kwa hiki kiti, upige kesha leo hapa kumtafuta Mungu alafu ukose kumpata Mungu. Lazima umuone Mungu.
Amen.
Na anasema seek the Lord and you will find him.
Call upon him while he is near.
Call upon him while he is near. Very near. Some kwa Kiswahili. Brother. So wewe una chat. Oh.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Tafuteni Bwana madamu anapatikana,
mwiteni maana yu karibu.
mwiteni maana yu karibu. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Ndio maana tuko hapa tumtafute Bwana. Ninaamini leo nikimtafuta Bwana atapatikana. Ndio maana nimekuja hapa leo kumtafuta Bwana. Kama ni kwa masomo anapatikana, kama ni kwa elimu anapatikana, nahitaji kazi anapatikana, ninahitaji kuenda kufanya interview mahali, oh, nimekuja nimtafute Bwana. Ninachojua ni kwamba anapatikana. Mwiteni maana yu karibu, hayuko mbali Jehova. Nitamwita leo naye anapatikana, nikimwita naitika. Anasema katika Isaia, katika Yeremia 33:3, oh, niiteni nami nitawaitika, nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua, yawe makubwa namna gani. Mimi Jehova Mungu wenu nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Akamwambia Yeremia, shuka mpaka katika nyumba ya mfinyanzi, nitakuonyesha vile mfinyanzi anavyofanya. Anakifinyanga chombo kikiharibika, anakifinyanga tena, jinsi afanya apendavyo yeye. Hivi ndivyo Jehova afanyavyo, anakifinyanga tena kinapoharibika. Hata kama ujana wako kuna mahali uliharibika, Jehova atakufinyanga tena ili ukawe vizuri. Haleluya. He is our God. Yuko tayari leo kufinyanga mtu, haijalishi ujana wangu ni wapi uliharibikia. Leo I will meet the potter. He is my God. He will mold me again and again and again. Vile apendavyo yeye atanifinyanga, vile apendavyo anifinyange kwa baraka, anifinyange kwa elimu, afinyange jamii kwetu. Kile ambacho nimeamua leo, sitatoka kwa mkutano huu niende vile nilivyokuja, maana nimekuja nikutane na yeye mfinyanzi wangu. Haleluya! Ayayayayaya, anifinyange tena, anitengeneze tena. Kesho nitakutana na kijana wa mtaa, ataniuliza wewe ndiye niliyekuona jana? Nitamwambia hapana, mimi si yule wa jana, maana leo nimetoka nikiwa tofauti, nimefinyangwa tena. Nani aliyenifinyanga? Ni Jehova. Sikufinyangwa na maneno ya mtu aliyekuja akaniambia pebu, huki nikikuangalia na jiona. Hapana, sitaji kudanganywa. Tangu lini nikarudi kioo cha mtu? Nimekataa. Ninahitaji Jehova anifinyange yeye jinsi apendavyo. Ninahitaji kubadilika. I need a new change in my life. Hallelujah. Sema more fire. Patia mtu high five, mwambie things are changing. Bana, nimekutana na mfinyanzi, anafinyanga maisha yangu, anatengeneza maisha yangu. Ninatoka hapa nimefinyangwa, kesho kutana na mimi nimepata job. Job yangu ilitoka wapi? Sema kwa mfinyanzi. Sijui kwa nini mnakaa hivi. Sema kwa mfinyanzi. Kama nimefika wakati wa kuingia kwa life ya marriage, I don't need to struggle for Jehovah God introduce Adam katika maisha ya relationship. I'll go back to my God. Nimwambie Jehova, ni wewe ambaye ulisema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nami Jehova nimekuja. Jehova sagodi ni mbeja. My God, do something. Ataniambia mimi baba yako niliyekuumba najua kufinyanga, nitakufinyangia mme, nitakufinyangia mke. Ninatoka pale na mtu ambaye amefinyangwa na Jehova. Sitabeba mwanaume ambaye anakaa kijeshi jeshi, tunaenda kuishi kijeshi jeshi nyumbani. Hapana, ninabeba mtu ambaye ametengenezwa na neno, ameundwa akaundika. Haleluya! Wow, ninatembea kwa dunia hii nikijua ninaye mtu ambaye ni Jehova mwenyewe aliyemuumba akapeanwa kwangu. Haleluya! For the word of the Lord tells me, I love those who love me, and those shall seek me diligently shall find me. I am here today to seek for the Lord, and what I know, I will find him. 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 I will find. Hallelujah.
Ndicho ninachojua, sitatoka vile nilivyo. Nimekuja nikakutana na Jehova, nimemtafuta kwa bidii, diligently, kwa bidii nimemtafuta Bwana kwa bidii, na huyu Jehova akajitokeza, nikakutana na yeye, akafanya mambo maishani mwangu. Nitatoka na wimbo kinywani mwangu, yeye yeye
Amefanya.
yeye yeye. Haleluya! Pale nilipokutana naye haniachi hivyo vile nilivyokuja, lazima afanye mambo nani mpaka Jehova afanye mambo. Napoingia kwa Jehova, hata kama nilitokea kwa laana za kwetu, miungu ya kwetu inanena mambo ya kufanya mimi nisonge mbele. I don't fear, I don't fear. Nothing can tunya me. What I know that Jehovah God is doing something in my life. Who has the final say? Who has the final say? Jehovah. Jehovah turns my life. Jehovah turns my life. He makes a way.
Where there seems no way. Jehovah the final say.
That's what I know. I don't care miungu ya kwetu ilinena nini. I don't care about the curse of our family, the curse of our family. I don't care. What I care is that what Jehovah God says, and I know He has the final say in my life. Wacha unatembea unalizwalizwa na mambo ya upuzi. Kama umekuja ukaniambia unanipenda na kesho ukaniambia unipendi, kanyaga kubwa kubwa. Kile ninachojua ni kwamba Jehovah has the final say and he loves me. So love God. Love God. And he will love. Hallelujah. Penda Mungu naye atakupenda. I love those who love me, and those who seek me diligently shall find me. Unapokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, lazima Mungu akuonekanie. Haiwezekani vile umekuja ukakaa hapa kijana mzuri namna hii. Hapa ndio tunaona mambo. Kila mtu ana staili yake ya kusinzia. Wa kusinzia achilie mdomo, wa kusinzia macho yakae na sleeping eyes. Watu wanasinzia vya ajabu ajabu hapa, lakini ni kwa sababu ya nini? Bidii ya kumtafuta Mungu. Wewe tu unataka ukae brother's keeper kwa mwenzako. Ukiona mwenzako anasinzia, mwambie oya, jitahidi.
Vipi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuja kumtafuta Mungu. Lazima Mungu tumuone. Twende naye. Somee pale chini.
Verse 18.
Yes.
Riches and honor are with me.
Now riches and honor, hallelujah. Riches and honor, riches and honor are with me. Riches and honor are with me. Do you need the riches? They are with God. What you need to do is to love Him, and He will love you. And once He loves you, riches and honor are with Him. He will give you the riches. He will give you honor. Though sometimes you're walking in this world not honored. Watu hawakuheshimu. Unatembea kwa hii dunia hauna utajiri, na Mungu anasema hivi vitu vyote viko kwake. Riches and honor are with me. What you need to do is love me. I love those who love me, and those who seek me diligently shall find me. For riches and honor are with me. They are with God. Tumepatiwa neno hapa la mtu ambaye ameishi kipofu siku nyingi.
Akaamua leo ndio ile siku. Today is the day. I will raise my voice, call upon the name of the Lord. I will not remain silent. Nahitaji Mungu anionekanie, nahitaji kukutana na huyu Yesu wa Nazareti. Akaendelea kumuita, nirehemu Bwana Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Wasema anamwambia nyamaza, wasema hapana, I will not, never ever remain silent. Nitaendelea kumuita Bwana mpaka jamaa akapata kuona, maana utajiri na heshima vina yeye. Riches and honor are with him. Akamwita, akafunguliwa macho ya utajiri, macho ya hekima, macho ya ufanisi, macho ya hatua ya maisha. Hatuhitaji kunyamaza kimya, hatuhitaji kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mmenuna hivi jamani? Hallelujah.
Amen.
Hey, for riches and honor are with me. Soma.
Enduring wealth and prosperity.
Enduring well and prosperity. Zake wakati amekupatia utajiri na akakuheshimisha, zake zinadumu na zina ufanisi ndani mwake, zinadumu na zina ufanisi. Lakini wewe ni kudanganywa hapa na KDF, unanunuliwa tu CDF, sijui CDF, sijui unanunuliwa vitu vya ajabu ajabu. Oh, nunulia half cake nitakuwa kwa yours. Wewe kupita tu kwenda kutafuna half cake, umetoka shuleni, kichwa kibongo bongo kikubwa, lakini kimejaa tu half cake tu ndani. Kwa sasa watu ni kukuja tu kila siku kuja kwa mkutano, anaitwa tu anakuja kuambia mtoto wako kitabu, mtoto wa grade 8. Yaani wewe unachora tu bonzo nyuma. Mwalimu anashangaa nini kunachora. Wewe unaona ni salama kweli? Waenda shuleni, uko high school, wewe unaenda unashinda ukilala. Alafu unasingizia mapepo. Unashinda tu umesinzia benge bo. Oh. Uko hapo tu umelala. Na kwa Mungu kuna mambo ambayo tunaweza kupata. Ukimpenda na umtafute kwa bidii utamuona. Kwa sababu kwake kuna utajiri na heshima, na zake zinadumu milele. Wewe unapatiwa half cake, ndakula baadaye waenda chuo. Imeisha. Wewe uko hapo tu umefanya covenant na half cake. Mimi ndio nikuhakikishia kwamba nakupenda, mimi ni wako forever. Tafuna half cake unitemee kwa mdomo nimeze ndio utajua nakupenda. Ako kako po. Wewe unashinda hapo. Na sasa ndio mnajifanya tunasikia kutapika au nini na ulimeza. Angalia mtu hapo muulize what is this? Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wako hapa wa vituko vituko, watu wa ajabu. Mtu anatembea barabarani, yani unaona kabisa uko timamu wakati ulimeza mate ya mtu. Wewe unaona uko salama. Wewe nani huyu dada anaitwa nani? Mkumbusheni jina.
Nani?
On basi. Bwana asifiwe. Why? Wewe kijana unakaa tu, hata kitanda unalalia, godoro imeisha mpaka unalala kama unalala korongoni. Ni kushinda ukinunulia mtu vitu unatumana tu, unatumana tu. Wewe godoro unalala ndani ya bonde. Imeisha huko ikaisha huko unalalaga. Yaani hata moyo unasema tunaenda kupanda kitandani, naenda kulala kwa godoro, wewe unalalia korongo. Huko ndani. Walala korongoni, huko watu wa pesa tu wakibaki. Wewe unaona ni salama hivi?
Si pesa ununue mlango wa choo kwenu. Wewe ni kushinda choo ya kwenu iko na mlango wa gunia, hata wewe mwenyewe unaenda chooni ni kushikilia gunia. Wajisaidia. Alafu unaona ni salama tu. Pesa unatoa tu kupeleka huko. Mwanaume kama wewe, wewe na nini unaongea na wewe, wewe unayelala hapo. Wewe. Yaani unakaa na mswaki umeisha mpaka brush hata zenyewe zinakwambia nihurumie, zimegeuka sasa. Bado unang'ang'ana na kiplastiki una ati ni mswaki wako. 2 years. Pesa ni kutuma huko tu. Watuma tu. Watuma. Kwa Mungu ndio kuna utajiri udumuo na heshima. Ama ninanena maneno yangu lakini hebu pastor nisome hapo kwa Kiswahili.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam.
Utajiri na nini? Na heshima ziko kwangu. Akikupa utajiri anakupatia na nini? Na heshima. Sasa wewe uko na, yaani wewe mwenyewe hata unaona kabisa kweli ni heshima hiyo. Vest unavaa mwanaume wewe mpaka inarudi sheke sheke, bado ang'ang'ana nayo tu. Wewe unapita na vesti, mtu anafikiria ni neti ya kushika mtu. Na mtu anajivunia tu. Yaani hata mwenyewe ukianika hivi hivi kwa kamba. Mpaka hata siku hizi unaanza kuona haya. Unaenda kutafuta kwa miti huko zile za fence ndio unaenda kuanika huko, maana imerudi neti ya mtu kabisa. Mwanaume na pesa unatuma huko. Jana mzuri kama wewe. Jana kama wewe. Na Mungu akikupatia fedha yake anakupatia na nini? Na heshima. Heshima. Yaani unakaa tu mtu wa heshima, heshima. Heshima inakaa ndani mwako. Kuna wajamaa hapo ukiwaambia watoe socks utashangaa. Socks imekatika, vidole vya mguu viko nje. Hapa tu kwa nje ndio tunaona amevaa socks. Lakini utaona vituko. Jamaa akifika mahali pa kutoa socks, jamaa anaanza kurudi nyuma. Ati ngoja kuna simu nimepigiwa hapa nahitajika mahali. Nyinyi endeleeni. Na watu wameenda kwa ushirika. Lakini amepiga picha akafikiria socks nilizovaa zimekatikia kuanzia huku. Sasa ukianza kujiona hivyo ujue kwamba kuna kitu kimeondolewa kwako, utajiri na heshima hauna katika ujana wako. Unahitaji kuwa rafiki na Mungu. Hebu simama ujinyoshe, bado sijamalizana na nyinyi. Nimebaki dakika malize hicho kifungu.
My fruit is better than gold, even fine gold, and my yield than
Twende taratibu. You are very speedy. You are as fast as ostrich. I saw.
My fruit is better than gold.
My fruit is better than gold. My fruit is better than gold. In Psalms chapter number 51, verse number 12, there's something we have learned about. That there's a fruit ambayo inaitwa the joy of salvation. Na Mungu anasema my fruit is better than